Aye, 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 mutungu ya zukinilola hapo, unajua mbogi ya tesa tesa sako ishaiva toka riko gefadhi ikiwa imeshona itio design roiko kachumbari zote ziko ndini na license imejenganwa pale exit 9 ndio jagwe mtaratara management zimeiva mamtech kama kawaida kama dawa kadari mself ni muas truest ama Githurai favorite boy nditni kwenye headlines zetu za leo. Giraffe kugenyeshwa na nare studo mana Batman ting usoro ya matebo ikonditni mtu wangu saini ngia e mablanga alafu piga sete hadi nditni kwa rotejo ya aristo zetu leo. Kuna watu wamejaa gas MTH ni kila mtu after jirafuta tizili Kenya pande ya Soy Sambu na ngori haikuwa tizili Kenya juu ya natural cause ilikuwaga juu KPLC walipita ishanare hii MTH na hizo makebri wakaziweka chini na hasa hapo hizi giraffe zikipiga stra zao zikapigwa shock day na hii nare na zikagenya hasa hapo. Raia ilikuwa imezua sana hadi KWS wakasema watachangamka na KPLC wachuje hizi malainde hapo kwa hiyo conservancy na zipinde pande ingine. Kumbuka hasa hapo kutoka the past 2 years giraffe kinde na jazz zishagenya na manyani kibir pia zimegenya. Kumbuka hii giraffe ya Rothschild inakuwaga among the most endangered species hasa hapa Kenya. Kwanza hiyo sio Isambo zikiwa 124 na watu wanazua sana wakisema KPLC wanazishikisha handball. KPLC wametoa apology wakisema watachangamka na wa make sure ngorika hii haitajipa tena. Kumbuka hii ina come through after 11 zishagenya ndio wanataka kuchangamka. Manzejo hii blanda zitaisha, si KPLC mcheze kaa nyinyi teketeke, endangered species zina kuisa. Enzi yake kwa kidato kuna wasi walikuwa wanaitwa mana bad mind thing jua makajana ama magaldem, kungekuwa na zogo lazima ni wao walikuwa wanazoza wafao. Hasa hapo tunalandi mti cha Embu chuo inaitwa hasa hapo kama ama hii chuo maboys walichujwa chuo juu walikuwa wamezua, na after wamechujwa chuo kijana mmoja wa Bomtat sahii amepigwa mashegere. After alichujwa chuo alienda kushikisha nare chuo ya magaldem yenye inaitwa Mugumo. Hasa hapo inadaiwa huka jana alijenga galdem wake lighter, na hii lighter ndio ilitumika kushikisha nare dom. Hasa hapo hii dom ilikuwa na capacity ya say 200 and mbaula, na huka jana inaambiwa alipeanwa na magaldem 9 wenye walipigwa mashegere na wakapelekwa stand ya Kianyaga. Hasa hapo Bigi wa Masinya amesema huka jana lazima atachangamka juu kuna morio wake mwingine bado alikuwa amepiga strana yena nikaa Alivamus venye kali nuka. Kumbuka saa hii Gova imesema mtoi wote mwenye atapatikana na blanda ya kushikisha chuo nare mzai wa kwake ni hata garamia gharama ya hii chuo kustandi venye ilikuwa imestunya. Hasa hapo before must you si lazima kuprove nini mabada bad man thing kula mbuku acha kushughulika na nare. Na ni Tispo ama ukipenda Spotiko mtungu ya zishalandi. Na kama kawaida tunaanza na BetKing Premier League. Kumbuka hii ndi wiki kulikuwa na action packed games, lakini kuna wenye walilia na kama kawaida kuna wenye walishinda. Na tukianza sasa hapo venye table iko saa hii, kama kawaida Tusker wameshikilia namba 1, wanafuatwa na KCB. After KCB ni Kariobangi Sharks, alafu Wazito, alafu wale namba 5 kama kawaida ni AFC Leopards. Kumbuka sasa hapa hii ligi inaonekana ni KCB ama Tusker wanazaenda nayo, na Tusker wakishinda bora Kogalo hajaibeba, alafu siaka siaka hadi EPL pia huku ilikuwa is ngori. Manchester City walifanya ile kitu, tuliamua kusupport Arsenal, lakini inaonekana support yetu ni kaiwezi bado juu walikuwa wanahitaji sana, walinyukwa jasa hapo. Manchester City kama kawaida wakar namba 1, wanafuatwa na Manchester United, Leicester namba 3 wakiwa wameshikania points 49 na Manchester United namba 4 mtunguyazi ni West Ham, namba 5 ni timu yangu ya Nduthi Chelsea, alafu Everton na akina Arsenal wako huko down hichi tunawaangalia pande ya AC Milan, Inter Milan ndio wanaongoza jedwali hasa hapo la Serie A. Kumbuka hasa hapo ilikuwa dabi hatari kati ya Lukaku na Ibrahimovic, lakini inaonekana at the end of the day Lukaku walishinda na Inter wanaweza beba hiyo kombe. Kitu inanibamba na Tispo saa hii, zile timu zimezoea kubeba huo kombe saa hii ni machos tu. Kama kawa mutu nguya gefadhi shadondoa kila kitu, na before idondoke inakwambia shukran sana kwa venye unazidi kucheza kiwewe kimoncho kani Riba na Rieng. Kama kawaida moja gengenes leo ni bwaga bwaga, ni kusepa ama kuondokea mnyambuliko ama mfano katika sentensi. Jana nilishabikia Arsenal lakini venye kaligeuka ilibidi ni bwage kubwaga siaka siana. Kama kawaida mutu nguya ninasema big up sana kwa msemo mwenye amekuwa gasa hapo behind the camera, man like Anderson na Mix Master Lee wakishikilia na kufanya mambo na lights kila kitu wake, ndio sura ya kajana iweze kulolwa hasa hapo. Kama kawaida mtungu ya ukipiga stra mask muhimu, na ukumbuke piga sanitizer na waba na ukuwe rieng hadi rounds another.